Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa majina naitwa Johra Mohamed, natoka shirika la Twaweza Communications.
Ndio,
So tuna hii project yetu ya kuhifadhi lugha na tamaduni za Kibajuni.
ndio,
Sasa ningependa kukuuliza maswali kidogo, lakini kabla hapo naomba ujitambulishe, we ni nani, unatokea wapi, wazee wako ni kina nani, umeleleka wapi, tupate historia yako.
ndio, ndio, ndio. Kwa jina naitwa Umi Sadi, nimetoka Kizingitini, nimezaliwa huko na wazazi wangu wamenilelea huko, wamenisomesha huko na nimesoma kwa shida sana. Mzazi wangu alikuwa kazi yake ni kutimba mawe, kisha akiuza wale punda, wenye punda, kisha ndio tukapata pesa ya chakula. Na nimesoma mpaka darasa la 8. Nikifika hapo wazazi hawezi kuniendelesha mbele kumaliza masomo yangu. Nikaacha, nikaenda nikafundisha kushona nguo. Nikafundisha kushona nguo, kisha kawa sina ile mashine ya kuendeleza ile kazi. Ikabidi niache ile kazi ile nifanye biashara. Nikafanya chapati na maharage, ndio nikapata ile mashine ya kushonea. Na hapo naendelea na biashara yangu, kisha ndio wakati baadaye wazazi ile kuacha kunisomesha kwa hawakuwa na nafasi ya kunisomesha, na pale alikuwa hakuna usaidizi wa basari, ikawa ni mwenye kuolewa. Nikaolewa, nikasafirishwa, nikaletwa huku Lamu. Na maisha yangu hapa Lamu pia ilikuwa na shida shida, kwa sababu bwana aliponioa tuliwahi kuzaa watoto wa 5, na hivi sasa alienda zake, mimi niko peke yangu nalelea watoto vile vile kwa biashara.
Ni mila zipi muhimu zinahusiana na ndoa zilizokuwa hapo zamani, ukikumbuka wewe, ambao labda sasa hivi bado zafanyika au sasa hivi hazifanyiki tena?
Zamani alikuwa wazee vile, ukiwa umeolewa, kwanza tulikuwa tukiishi nyumba moja, tukipendana. Kisha wazazi walikuwa ukikosana na bwana wakikuweka chini, wakikupa maelezo, mkipatana na ule bwana. Saa hii vile tunaishi nyumba mbalimbali. Ukiolewa na bwana unapelekwa nyumba ya bwana. Sasa ule bwana huwa hapati maelezo ya wale wazazi walikuwa nao pale nyumbani.
Mwanamke huwa yuatayarishwa vipi kuwa kama mke, anahusiwa nini au anaashiriwa afanye nini kabla hajaolewa kwenda kwa mume wake?
Anaelezwa kuwa ukienda kwa mume wako umtii mume wako, usitoke nyumbani bila ruhusa ya mume wako, uwe bwanako analokuambia umsikilize, usiwe na marafiki wabaya, uwe mume akija akukuche nyumbani. Hizo desturi vile tunaishi mbali mbali. Sasa wasema mimi ni msubiri bwana aje mpaka lini sijui ameenda wapi. Mimi nitatoka. Bwana akija tutaelewana hapo nitakapokurudi. Saa hii desturi zile za zamani hakuna, hawazifuatilii. Na hata na sengine hata huwa unaelezwa na mamako na shangazi yako na dadako wanakueleza, lakini wewe hutakuwa kusikia yale mambo ya zamani. Yale mambo ya zamani walikuwa wakiyafuatilia. Mzazi akikwambia huyu bwana ndiye atakuoa, atakuwa ni ule ule atakuoa. Humjui lakini atakuoa. Lakini saa hii wewe bwana humjui, mzazi akwambia mimi nina bwana nitakupatia akuoe, utakubali. Utasema mpaka nimuone mimi huyo bwana ndiye anioe. Lakini zamani alikuwa ukiletwa bwana wewe nakubali akuoe na akuoe. Ule mzazi hatomrudisha ule bwana mpaka atakuwa ndiye atakuwa ni bwanako. Mambo ya zamani yalikuwa ni hivyo.
Na mwanamke wa Kibajuni huanza umri gani kufundishwa au akaambiwa kupika? Umri gani ndio anaashiriwa kupika yani?
Kijana akiwa na miaka 8 hivi ndio anaanza kufundishwa kupika, kuswali, kufanya kila kitu, kufagia, kuosha vyombo. Kwa sababu ule mtoto kama kumfundisha kwa miaka hiyo, atakapokuwa miaka 12, 13 atakuwa na baghalighi, atakuwa hatakusikiza, saa yote atakuwa uko mtaani na watoto wengine. Lakini ukimfundisha mapema, atakuwa saa yote anakukaribia, atakuwa haendi mbali.
Sasa kwa miaka hiyo 8 anafundishwa kupika nini labda?
Hata pale unapika jikoni unamuitisha, njoo nikache mimi hichi kiazi, njoo nisafishe hii sufuria, njoo ufanye samaki, njoo ufanye hivi. Na ule mtoto ukiwa na yeye ataka lile jambo, atakaa akusikilize vile unavyotaka.
Labda kuna asili gani ya vyakula vya Kibajuni ambavyo Wabajuni peke yao ndo huwa wavipika au ni vya asili ya Kibajuni vyakula?
Nakula.
Utupe mfano.
Kuna yale tunaita matobosha, kuna malalande ambayo yapikwa na ule unga wa yao matobosha tunapika na unga wa ngano, au malalande yanapikwa na unga ule wa kufanywa halua, unga wa wanga.
Hayo matobosho wa ya sukari, ya chumvi au yako vipi?
Kuna pika ya sukari, anapikwa na sukari na nazi, na hayo malalande pia anapikwa na sukari na nazi na iliki. Pengine hutaki kuweka iliki, kuna ile vanila unaweka, inakuwa mazuri. Na kuna mikate mingine tunapika kama vile mkate jura, tunaita mkate jura, unapikwa na nazi na unga na sukari, unga wa sima na unga na nazi. Kuna chakula kingine tunapika kama ile sisi tunaita hoho. Hoho hiyo hoho inapikwa na unga ngano na tembo, tembo la nazi, lakini sio la kulewesha, tembo fresh inapikwa na hapo pia inaweza ukiwa utaweka iliki nao katika hiyo unga, ataweka hiyo manila radi itavutia.
Alafu vyakula hivi vinaliwa saa ngapi labda au vinaliwa na kina nani? Watu wote wanaweza kula?
Watu wote wanaweza kula chakula hicho kipikwa.
Kama hiyo hoho sasa wasema inatengezwa na mnazi fresh,
Inachanganywa na hiyo tembo fresh na ngano, unga ngano.
tembo. Na huo mnazi unatengezwa vipi yani?
Inatukuliwa, sisi tunaita chuma, wengine wanaita waya, si waya, unapakwa, inapakwa na ile bele ya kuku, inapakwa mpaka ikamaliza ile chuma ambacho unachumia kile. Kisha kupaka na hata na moto ikakauka, yeye yenyewe anakorogwa na unga na hiyo tembo tu, hayo kitu kingine. Sasa katika kuchoma ndo unachoma na kupaka na ile bele kwenye kile chuma mpaka ikaiva, kisha unatoa na kijichi.
Oh, unakuwa kama mkate.
Inakuwa kama ile mkate wa maji, lakini wenyewe unakauka, unakuwa ngumu,
Okay.
unakuwa ngumu. Kisha ikitolewa pale inapikwa. Wengine wanachemsha maziwa, wanaweka na maziwa katika kula, inawekwa kwa sahani, inawekwa na maziwa yale maziwa. Wengine wanaweka kwa moto ili ile ipate kuregea. Wengine wanatumia nazi, ile nazi ile wanaichemsha, wanachia pale kwa kile kisahani, washaziweka kwa kisahani, wanachia inaregea, ndio baadaye wanakula.
Labda kuna vyakula gani vingine vya kiasili ambavyo unavikumbuka wewe?
Hayo mahamri yanapikwa toka asili. Na sasa kuna mofa. Mofa kuna kila sampuli ya mofa. Ule mofa wengine wachoma na jungu, nachia moto kwenye chungu mpaka kinashika moto, kisha ule moto unautoa, makaa tufanye, unatoa, unatukua ule unga, unga ni wa sima, unaeka hamira, kisha unaeka kwa ile chungu ndani, unaeka unaeka unaeka, kisha unafunika nguo mpaka inaenda mvuke, kisha unatoa kwa muda fulani, pengine dakika 15, wanazijua pale ule mkate unaiva. Kisha unaondosha ile, una hata ile vuke linatoka, kisha baadaye unatoa ule mofa. Kisha kuna mofa mwingine nao unafanywa na chuma, unavikizwa mvuke kwa kisahani, unapanga kwa kile chuma, kisha unafunika mvuke, unatukua dakika fulani, unaweka mafuta, unazungua, unatoa. Sasa mofa uko sampuli mbili waweza kuchoma, na sana sana uliko ukitumika ni chungu ndo kutumika sana.
Labda utueleze mikate hii yaliwa na nini, mikavu au kuna mchuzi yapikiwa nayo?
Zamani tulikuwa tunakula na samaki. Sisi samaki zamani tulikuwa tuishi samaki tukiicha isi.
Isi.
Isi Kibajuni tunaicha isi. Wazee wanaenda baharini wanakuja na wale isi wanachoma, na mara nyingi walikuwa wanachoma, walikuwa wakarangi wanachoma, kisha ndo wanachovelewa nini mofa na chai. Na chai ilikuwa ni kavu, ile ya majani tu ya rangi, alikuwa haiweki maziwa mara nyingi, ni hiyo ya kavu.
Na nasikia mna samaki au michuzi ya samaki tofauti tofauti. Labda waweza kutueleza kuna mchuzi gani wa samaki, unapikwa vipi labda?
Zamani samaki walikuwa kichwa ule sisi tunaita ukwaju. Ukwaju hauchi ukwaju. Ule ukwaju kabla haujakauka tunaita makamba, tunaweka hapo. Kwa samaki mbiti tunachemsha, tunapika wali wa mahindi. Wali wa mahindi tunapika, tunachovea ule mchuzi wa samaki au wa ukwaju ambao haujakauka. Kisha kuna mchuzi ambao tunapika wa nazi. Wa nazi tunaweka na ukwaju ule wa kukauka sasa. Samaki yao mbichi tunamweka huko. Tunaweka chui, tunaweka na nini?
Na ukwaju.
Na ukwaju, ndio mchuzi nachoelewa. Wali sasa itategemea wali itakuwa ni mchele ama ni wali wa mahindi, pia itakuwa ni sawa. Kuna mchuzi mwingine tunakaranga kitunguu na tomato, tunamweka samaki, tunachovea pia hivyo hivyo, anapikwa na hivyo hivyo analiwa. Kuna mchuzi wa supu tunachemsha tu, unamweka samaki, unamweka chumvi, pengine unamkatia na kitunguu, kitunguu tu unamkatia, anachemka, unakula.
Alafu samaki hawa wanakuwa samaki fresh au wamekaushwa?
Huyu ni samaki fresh, ndio mchuzi wake una ladha mzuri.
Hakuna vyakula vya samaki wa kukausha?
Samaki wa kukausha tunaweka chuma jiko, tufanye jiko, tuna mrabu ule samaki. Samaki tunamweka chui na zile ziungo zake tunakoroga pamoja, tunamchoma ule samaki kwanza, tunamchoma mpaka akaiva. Tunamchoma kwa upande wa kwanza na upande wa pili. Akisha kukauka ndio tunachukua lile chui sasa tunampaka. Tunampaka kisha tunamzungua kwa ule moto. Kisha tunampaka, tukamwata mpaka akakauka. Kisha tunampaka na ile sehemu ya pili nayo tukamchoma. Kisha tukamwachilia kwa muda fulani mpaka ule samaki kuzunguka ile rangi ya kuiva. Kisha tunamregelea tena lile chui mpaka ule samaki akawa tena amekuwa sawa. Kisha ndo akatolewa kwenye chuma akawekwa kwa sahani.
So huyo mnamuitaje?
Tunaita kurabu sisi. Tunamrabu, kurabu ule samaki tumemrabu.
So inaitwa samaki wa kurabu.
Wa kurabu.
Okay. Alafu kuna hawa ng'onda. Hemu tueleze inakuwaje mpaka akafika kuwa ng'onda na labda anapikwa vipi?
Ng'onda akitoka kule baharini samaki, unatukua kisu, unampasua vile sehemu anayotakikana kupasuliwa. Maanake ukimpasua sampuli nyingine hakauki, ataweka wadudu. Lakini utampasua ile sehemu ambayo inastahili kupasuliwa, kisha unachukua chumvi unampaka yote ule ng'onda, unampaka ile chumvi mpaka ikashiba. Kisha ukamtoa pale mahali ukamweka. Wengine wanamwanika papo hapo kwa jua, lakini wengine husema ukimweka kwa muda fulani yale maji yake yakiteremka, kisha ukamuosha ukamwanika, ule wao husema huwa mzuri kushinda ule kuanikwa moja kwa moja.
Na ng'onda inakuwa ni samaki yoyote anakaushwa na kuwa ng'onda au kuna samaki anaitwa ng'onda?
Sasa si samaki wote ambao wanakuwa ng'onda, ni samaki baadhi. Kuna samaki wale wenye nyama nyingi hawafanyiki ng'onda, kama ule tunamwita jodari hafanyiki ng'onda huyo kwa sababu nyama yake ni nyingi.
Samaki anafanyika ng'onda ni samaki ule mwenye nyama ndogo ndogo, ndio ana ile chumvi inamuingia vizuri, kwa sababu mahali kusipoingia chumvi hawezi kukauka.
Sasa ashakauka samaki, ashakuwa ng'onda, labda apikwa tena vipi sasa?
Uko na asili ya kumpika ule ng'onda, unamuosha vizuri, unamkacha, unamuosha vizuri, unamweka kwa sufuria, unanunua nazi, unakuna nazi, unakama ile chui, unamweka sasa viungo vyako vile unavyotaka, kama utachumia kitunguu na hizo royco nini, na ndadi utamweka hiyo nini viungo.
Vyo.
Ule ng'onda utamchemsha, wengine wanamchemsha kwanza ili wapunguze ile chumvi, maana itakuwa na chumvi nyingi, wanapunguza ile chumvi, kisha baadaye wanamweka hivyo viungo. Hapo kisha kuweka hivyo viungo, atakuwa nacho aweza kuchovelea chakula.
Kuna vyakula gani ambavyo vilikuwa vikipikwa hapo zamani sasa hivi havipikwi tena vya Kibajuni?
Vyakula ni hivyo, kama hiyo hoho nakwambia haipikwi tena, sisikii kupikwa tena mpaka mtu asikie anaenda safari tena, kama ni zawadi hizo ambazo ni kitu ambacho utaenda kumpelekea mtu ni kipya sahihi, hakipikwi tena mpaka sasa wale wanaopika pia hata wamesahau.
Haipikwi tena.
Ndio utaenda, haya, mimi nataka kupikiwa hii hoho, nataka kuondoka na kumpelekea mtu kama zawadi. Sahihi kama zawadi, wao hawashughuliki kwa sababu sahihi kulingana hata hii ni minazi ambayo tunagema hiyo tembo. Siku hizi watu wanakatia bana, wanatoa bana zile za kuweka kwenye nyumba. Minazi mingi imekatwa, kuna mabarabara yametoka pia zimepita kwa mashamba, mashamba minazi hakuna. Huko sehemu za kwetu hakuna minazi, ishaanguka anguka yote iko chini. Na upepo huu unaovuma pia inaangusha minazi. Sasa kulingana kukosekana ile minazi ndio kwa huu mkate haufanyiki sana. Ni baadhi baadhi, ni ile minazi yenye kubakia ndio wanashughulika wale ambao itakuwa ni muhimu manake, lakini si sana kupikwa.
Na kwa nini sasa yapikwa kama zawadi? Kimewekwa kama chakula cha cheo au?
Kwa kitu hakipatikani sana na ni kitu cha kazi, si kama mikate hii ni mahamri ama chapati, utakoroga sahihi unachoma.
Okay.
Ile ni kitu ukikaa pengine masaa unafanya kilo, masaa unafanya kilo, ni kitu ambacho unakaa sana kukifanya, unachukua muda mrefu. Si kama mahamri utakanda kwa masaa dakika kadhaa tufanye nusu saa utakanda ukange kabisa, ama chapati ukoroge uchome kabisa. Ile ni masaa utakaa na ule mkate mmoja hata unapokauka pale kwa moto utatukua muda mrefu. Ule mmoja pengine unatukua hata dakika 5 au 10 mmoja. Sasa ndio ukaona watu hawashughuliki tena kwa kuwa ni kazi na ina kazi sana ya kukaa kufanya.
Sasa kama hivyo unavyosema kilo mtu akaa masaa, so kilo hiyo itatoa mikate mingapi?
Masaa ngapi itoshe?
Yatoa mingapi yani
Itoshe. Yatoshi ni kama tufanye kukisi pengine ni 20 ama ni 30, siwezi kuelewa kwa vile walikuwa wakipika. Huwa haitoki mingi pia hivyo.
Alafu mtu hula mingapi?
Ile kwa sababu haina nguvu, wanakula mingi, haina nguvu, ni kama karatasi tu.
Okay.
Haina nguvu. Si kama handi moja. Ile handi moja pengine itatoa mikate mitatu pale.
Kwa mwisho umesema wazee wetu walikuwa na maisha mazuri. Maisha mazuri kivipi ambapo sasa hivi sisi hatuna, au unasema wana afya, walikuwa na afya nzuri zaidi. Kwa nini yani vipi?
Wazee wetu walikuwa wakilima chakula wakiweka kwenye manyumba. Masiku ambao watu watakuwa hawaendi kazi, kama watu wa bahari, huwa kuna siku za upepo, kuna siku za mvua nini, wao wana chakula nyumbani. Tena chakula cha asili, si chakula cha kuwekwa na madawa. Wao madawa yao walikuwa ni madawa ya kiasili pia wakiweka kwa chakula. Walikuwa ni wanatukua kama ile tunaita sisi tunaita mwarobaini, wanaweka kwa ile chakula ambao wamekihifadhi.
Ndio dawa walikuwa wakiweka wao. Na chakula chalikuwa hakiingiwi na wadudu, wakiweka pengine mwaka nzima, na kingine wakiuza, wengine wakila, wengine wakiuza. Na chakula chenyewe kilikuwa ni mahindi, kunde, ndio wanaolima, wimbi, mallet, ile millet sijui nini, ile mchama uchi sijui cha nini ile, yani kile chakula kilikuwa kina nguvu sana. Wao walikuwa wakichanga, walikuwa na kinu, mti, wana vile vya kidiperi nini twaita nimesahau, wakichumilia. Wao walikuwa wakichanga mahindi, wakipika, wakienda mchamboni wakisaga. Sasa sisi ni habari tutukue unga wa sima, tutukue dukani unga wa sima uko na chemical, tunapika ndio chakula chetu. Ni chakula chetu ni mchele, tunanunua tunapika. Sahii ukimwambia mtu ndio tuchangie mahindi sahii, atakwambia mambo ya zamani. Sahii hakuna tena. Hakuna mtu anaoshika ule mti na kinu akataka kuchangale mahindi kwenda mchamboni kusaga. Wazee wa zamani walikuwa wakisaga na mawe, wakiweka mahindi hapo, wakikaa wakisaga na mawe, wakitoa ile mahindi, wamesha kusaga unga na mchele kando, wanatengeneza wanapika. Kile ni chakula cha afya. Ni chakula cha afya, ziliko ni chakula hakina madawa ya chemical, ndo wakawa na afya mzuri. Wao zamani walikuwa wana wanyama, wana maziwa. Ta mifugo sahi hakuna mifugo sahi. Zamani alikuwa kuna mifugo sawa sawa, wenyewe wakilelea.
Umesema zamani walikuwa wakitumia mwarobaini kuweka vyakula visingie wadudu, na inaweza kukaa mpaka siku ngapi chakula kisingie?
Wakieka zinge wadudu hata mwaka wana chakula wachangia wadudu.
Mwarobaini. Mwarobaini yale majani au inakaushwa au vipi?
Yale majani yenyewe mabichi yanawekwa mpaka kauka pale kwenye kile chakula.
Oh,
Kisha chakula kinawekwa kwa pipa likafinikwa kifiniko. Kisha kuwekwa ile dawa, wanaweka kifiniko ili isingie hewa ikaharibu. Sasa kulingana hivyo vyakula vote ambavyo mimi kuchajia, wao ndio chakula walikuwa wakitumia. Walikuwa mambo ya mchele wala mambo ya unga, ni ule ule unga unaotoka kwa ule mahindi wanaosaga wao. Kisha ule unga wao wanapikia mofa. Mahindi, ule mchele wa mahindi wenyewe wanapika wali, wanachovya na huo mchuzi naokueleza. Saa hii sasa ni michuzi mingine ya viazi kukaranga basi. Saa hii sasa tuna afya kama wazee wetu hatuna.
kweli.
Afya yao ilikuwa ni mzuri. Wao walikuwa wakipata mambo ana samaki, samaki wao pia walikuwa wakipata kwa wingi. Wakipata samaki hao tasi ni nani, hao kolekole, samaki gani hao wenyewe wakipata, hawalikuwa hawali chakula kitupu. Samaki wao walikuwa ni wengi baharini wakati huo. Samaki enda baharini wanakuja na samaki. Usikia hakuna samaki leo tukupata kitu. Sisi tunakaa mpaka saa 9, waenda baharini hawayarudi saa 9 jioni, unangoja chakula, machumbo yamekwisha kufungana, tunangoja samaki. Wale wenyewe saa 6 walikuwa wanakula na samaki wao na chakula chao, alikuwa hawaachi kupitisha masaa kama sisi saa hii. Huko kwetu maisha yao ni haya, saa 9 wangoja samaki kuja. Samaki amekuja saa 9 tena upiche na huku na kule, ukishtuka umekula usiku.
Watu kujenga zamani walikuwa wanajenga kwa udongo na wakijenga kwa pamoja.
Ndio.
Labda inaweza kutueleza ule ujenzi unakuwa vipi yani kujenga hiyo nyumba kwa udongo? Wanawake na wanaume wanajenga au ni wanaume peke yao?
Sasa itategemea kama ile nyumba itajengwa na wanaume, wanaenda wanaume tu. Kama itajengwa na wanawake, wanaenda wanawake tu. Achu nini, achutangamani. Wanaume wanaijenga ile nyumba mpaka ikamalizika. Wanawake wanakuweka ule udongo. Ule udongo kuweka kwa ukuta. Sitafungwa zile miti. Kisha wanawake wanaenda kuweka ule udongo. Lakini nyumba inajengwa na wanaume mpaka ikamalizika kabisa, ikazimbwa na paa. Wanawake ndio wanaenda kuimalizia.
Kuicha ule udongo.
Oh, nafahamu. Kama Mbajuni wewe asili, una neno gani la kuambia Wabajuni wengine kuhusu hizi mila na desturi ambazo zinasemekana kuwa zinapotea?
Potea kama chumiata sasa hachukuwachambua wazee wetu kama ni watu gani, na wazee wetu ndio walotufundisha na ndio walotuatia baraka zao. Ile kuata sisi hata baraka pia zinapotea kulingana na mambo mingi yalo walotuatia sisi na sasa ni tofauti. Ile kuwa ya hata ile mambo yao ndio kupacha shida katika maisha yetu, lakini kama tulikuwa tumezifuata zile mila zao vile walivyotufundisha sisi, chongo tumebarikiwa, hachungecheseka kwa maisha, tungekuwa tunaendelea maisha kama le yao walikuwa wakiishi, na wao walikuwa na maisha mazuri kuliko sisi sahihi. Sasa maisha yetu si kama yao, wala afya zetu si kama zao walivyoishi.